Wow, jamani mpenzi, ni pazuri sana. Karibu darling, jisikie upo nyumbani. Hichi ndio kitakuwa chumba changu, maana nimepapenda. Utaratibu wa hapa, hichi ni chumba changu. Kwa hiyo kila mtu na zamu yake, huwaga anakuja kwenye chumba na kulala hapa. Nini? Unamaanisha kwamba sisi ndo tunakufuata huku? Ni bora tu nibaki kule kwenye apartment mpenzi, sintaweza kuishi hapa. Usijali mpenzi, wewe utakavyoona kivyovyote vile. Mi naona niwe na chumba changu hapa na ile apartment ibaki vile vile. Niwe nakaa kule na hapa. Nikijisikia kukaa hapa sawa, nikijisikia kukaa kule sawa. Da, jikoni kwangu pazuri sana yani, nimepapenda. Yani kuna mpangilio mzuri, jiko safi.
We mwanamke, naomba utoke humu ndani kwa usalama wako. Naomba uondoke. Nitakufanya nyama choma sasa hivi.
We unaniambia niondoke kama nani? We kama nani unaniambia niondoke? Naomba usinitishe Zainabu, unanijua vizuri. Mimi sio kutishika kabisa, nadhani unanijua. Mimi ndo Fatma bwana.
Sikia Fatuma, Sio nakutisha. Anza kuchimba kaburi lako mapema, maana nitakuua kwa mikono yangu miwili. Haiwezekani kuja kunichukulia bwana, haiwezekani. Wanaume wote hujawaona kweli mume wangu na nilivyokuamini eh? He, siwezi kukubali na sintolala mpaka ili litimie. Sijui unanielewa Fatuma?
Chimba kwanza la kwako wewe. Mimi ndo nitakuwa kwanza kuolewa na mume wako. Mume wako ana wake wangapi? Kanipenda kanioa. Laumu uzembe wenu, msiojua mapenzi, wanawake wachafu, kutwa kupiga makelele, kumpigia mwanaume makelele. Ametaka utulivu, amenifuata mimi. Why not? Kwa nini nisimpe bwana anachokitaka? Nimempa anachokitaka, kakolea, kanioa.
Kwa hiyo ndo anavyokudanganya eh? Sisi ni wachafu, hatujui mapenzi eh? We ndo unajua. Ah, kweli wasaliti ni watu.
Rafiki yangu Zai, hata na hivyo, hemu acha roho mbaya. Vitu vizuri kama hivi unashare na rafiki yako kama mimi. Ulikuwa unakataa wewe, sasa hivi ona. Mimi ndo malkia hapa, mimi ndo queen. We mjalana, mpumbavu mmoja wewe. Umekuja kufanya nini huku? Unanitafuta kweli hadi chooni? Mdogo wangu, punguza pressure. Hii ni riziki tu. Lazima tugawane. Wewe ulitaka ufaidi maisha mazuri mwenyewe jamani. Alafu nashangaa. Mke mkubwa wala sijamuona kama ana pressure, mwenye mali yake. Lakini nyinyi sasa wenzangu, wezi wenzangu, mnanishupalia, mnanikalia kooni jamani. Nakuuliza hivi, haya yote yametoka wapi? Nimekwambiaje? Si umeshaolewa? Si umeshaolewa? Karibu. Naomba nipishe, nafanya usafi. Oh. Hata na hivyo nilikuwa nakagua nyumba ya mume wangu. Kwa heri. Ila sijaondoka, nipo nipo sana yani. Safari hii umekuja na lipi mume wangu? Kwamba sikupiki au mimi ni mchafu? Sijui mapenzi au sijui kumtunza mume? Una kisingizio gani tena? Mke wangu, unajua ni jinsi gani nakupenda. Wewe ndo mwanamke ambaye ninakupenda kuliko wanawake wote. Hivyo mwanaume utabadilika lini labda? Ni lini utaacha kuniona mimi ni kama mtoto wako? Unakuja tena na uongo wako. Mke wa kwanza haitoshi, umeongeza wa pili, wa tatu.
Leo hii wa nne. Bado na yale maneno yako unanipenda. Ni kipi kinachokufanya uoe labda? Nina udhaifu gani? Au ni nini kikubwa ambacho sina wao wanacho? Unaniumiza, lakini ulioni hilo. Wewe ni mbinafsi sana. Oh, mke wangu, naomba unikubali. Huu ni ujinga wangu tu. Na ni udhaifu wangu. Naomba unikubali mke wangu na madhaifu yangu. Mimi nakupenda. Neno nakupenda halitoshi bila vitendo. Umeniumiza sana. Na mpaka leo unazidi kuniumiza. Alafu kwa hapo ukidai kwamba unanipenda. Uone aibu mwanaume. Haya, ni maamuzi yako tena. Sisi tutafanyeje? Wewe ni mtu wa kuamua na sisi ni watu wa kupokea maamuzi yako. Ongeza hata mke wa tano, wa sita na wa saba ukipenda. Hebu nipishe chumbani kwangu, ninafanya shughuli zangu hapa.